Napenda kusema tu kwamba kwa kifupi kwamba NGO zinazoanzishwa ziangalie mabadiliko, kwa sababu sasa hivi sasa hata walimu wanaoajiriwa wanatoka mitaani. Yaani serikali ina sehemu yake ya kuchangia hilo jambo, kwa sababu kama mwalimu anakaa miaka 6 mtaani, unamleta anaajiriwa pale, kaishafanya mambo mangapi kwa mtaani? Utakuta hata viongozi wanaosimamia elimu sasa hivi wanapata tabu. Siku moja nilikuwa naongea na Mchimbi, ananiambia bwana, naenda Mombo kuna ubakaji umefanyika. Mwalimu kambaka mwanafunzi. Nikamwambia bado, yani sisi tukistaafu umri wetu sisi huko huko mnakoenda mtapata tabu sana. Kwa sababu serikali yetu sasa hivi imeshashindwa kuajiri. Walimu wengi wanatoka mitaani. Sisi zamani ukitoka tu chuoni una mratibu, ukitoka chuoni tena unaingia kazini na maadili. Walimu wenyewe kwanza wanaoingia sasa hivi maadili hakuna. Yaani hakuna maadili. Kwa hiyo kama tutaanza kuangalia huko itaweza kusaidia. Lakini sasa hivi utakuta pia
Soda, nadhani soda tungeacha kule, tungeacha kwanza soda.
umri umri aliongea katibu wetu wa chama hapa, umri wa watoto wenye watoto wengi vijana hawana elimu.
Tungeacha kwanza soda, rudisha nyuma.
Yaani watoto sisi walimu tunaona kule shuleni, hata ukiwaita kwenye vikao wanakuja mabinti tu wenyewe wamekaa kwenye vijiwe, yaani hawana hata story. Kwa hiyo itakuwa ni ngumu katika swala wakati tunapata tabu sana katika kutoa elimu kwa ajili ya hawa vijana wetu. Mimi hapa mnaishi mji wa Lukonge hapa. Kuna watoto toka wanazaliwa wanakulia kilabuni. Yaani mpaka anakuwa mtu mzima. Na hili nalisema leo wale viongozi wayaone hayo. Sisemi uongo. Yaani ukienda kule bao unakuta amelazwa mtoto hapa, mama anauza pombe hapa. Sasa unategemea kwamba mtadhibiti hayo mambo? Ni ngumu. Kwa hiyo lazima tuangalie misingi ya kudhibiti. Tusiangalie tu misingi kwamba mahakamani na wapi, lakini je, huku chini tunawadhibiti vipi hawa watu? Kwamba sasa kizazi mnadhibiti hawa, kizazi kingine kinakuwa. Zamani sisi wakati tunakuwa, mimi hadi leo sijui chumba cha babangu kitanda kilikaeje. Lakini watu sasa hivi wanaingia kwenye vyumba vya baba zao, mama zao, wanaingia bila wasiwasi. Sijui ni sisi Wabena labda. Sisi siwezi kuona mtu kaingia kwenye chumba cha mama. Lakini sasa hivi mtoto anafua hata nguo ya babake. Anaifua nguo ya babake, anamfua mtoto amfulie. Kitu ambacho sisi tulikuwa hakipo. Kwanza kupishana na baba yako ilikuwa ni kazi, sasa hivi ipo tu. Nataka niwaambie kuingia kwenye vyumba vya wazazi wetu ilikuwa ni ngumu. Hii iwe somo kwa ajili ya watu, ni makabila yote yatakiwe hivi. Lakini sasa hivi baba analala chumba hiki, mtoto analala chumba hiki hapa. Mtoto anatumwa na baba akachukue notebook yangu, simu yangu chumbani, anaingia kuchukua simu chumbani. Na mahali imeweza kuharibikia hapo. Kwa hiyo nipende kusema kwamba ninyi ambao mnazunguka sasa hivi, tusiwatafute wale, tuangalie misingi ya watoto wetu ambao tunao sasa hivi. Sisi walimu shule tunafanya kazi, tuna nafasi ya kuhojiana na watoto wetu. Tuna nafasi ya kujua tabia za watoto wetu. Lakini nataka niwaambie maadili yameanza kwa watoto hawaendi makanisani sasa hivi. Umri huu ukiacha kwenda kanisani sasa makanisa yatafanywa mabaa, misikiti pia itafanywa mabaa, hakuna watu makanisani. Tuhimize pia kama mnapotembea mtembee na watu wa dini, muwaingize kwenye hiyo vitu kwanza kufundisha hata mambo ya dini. Watoto wetu hawajui dini sasa hivi. Yaani sasa hivi kuwafundisha fundisha mtu watoto hawajui dini. Makanisani wa vijana hawataki kwenda. Watoto wanazaliwa mtoto mpaka anakuwa mtu mzima, hajui kanisani, Sunday school hajui, msikitini kwenye madrasa hafahamu. Niongea nasema kwa kifupi yako mengi sana, lakini sasa swala lingine pia ni swala la taaluma za usiku. Hakuna namna, taaluma za usiku zimekuwa zikifanyika. Sasa sijajua kwa Waislamu ni kwa ina maana gani kufanya madrasa usiku, kwa sababu sisi tunaimba kwaya, lakini hata uwe na mke wa mtu kwenye kwaya hata saa moja lazima umwambie mume wako, kama ni mtoto umwambie mzazi wake, bwana, tuna jambo fulani tunamuomba utakuwa naye na tutamleta hadi nyumbani, mtoto wako akiwa salama. Sasa hivi vitu vimekuwa viko tu vinafanyika, lakini sasa sijajua kama ni taratibu, huwezi kuingilia dini ya mtu wala huwezi kuingilia taasisi ya mtu. Lakini nipende kusema kwamba ndugu zetu, kama kuna kitengo cha namna hiyo, mna kazi kubwa ya kufanya. Watu wengi wanaanzisha vitu kama hivyo, wanategemea kwa wanasema kupiga pesa, piga hela, si kupiga fedha nini, hawana uzalendo. Kwamba wanafikiria kwamba kina nani wakizunguka wanapata tu hela. Lakini hata umweke unaweza anzisha hapo kwa najua tu kwani leo mtatulipa shilingi ngapi kwenye hiyo semina? Na naangalia tu malipo ni nini, lakini haangalii mbinu gani za kufanya kwa ajili ya kudhibiti haya mambo. Mimi nafikiri sasa cha msingi tushikamane, lakini tuone pa kuanzia. Serikali za vijiji, watendaji wa vijiji pamoja na naomba tuanze. Namshukuru mtendaji, kuna siku moja alianza kudhibiti vijana kipindi cha kilimo, vijana wanakaa majukwani huko. Zamani kipindi cha Mzee Mwilongo ulikuwa muone mtoto mtu wakati kilimo kakaa jukwani. Yaani kijana atachapwa fimbo hata kama ni mtu mzima. Kwa hiyo nilikuwa nafikiri tuwe na udhibiti wa namna hiyo tutaweza kudhibiti haya mambo. Yanaweza kutusaidia. Lakini tuhimize mambo ya dini na ninyi mnapotembea humo basi viongozi wa dini pia kuona kwamba ni watu wanaweza kufundisha haya mambo na mambo yakapungua. Kwa hayo machache naomba nikae.
Naomba jamani tuzungumze kwa.